Naam, mtazamaji wa hali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaera, nipo na mwenzangu Elieneza Anselim. Elieneza, habari ya asubuhi?
Salama kabisa.
Naona kumekucha.
Kumekucha.
Sawa, mtazamaji, tuko hapa kukuletea sehemu ya Yasemavyo Magazeti, sehemu pekee ambayo inakuletea zile taarifa mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na miongoni mwa magazeti ambayo tunayo, mimi na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, pamoja na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limejikita kuandika habari za michezo na burudani. Kwako Elieneza, una magazeti gani?
Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Sawa, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, lenyewe limeandika kwenye ukurasa wa mbele, Samia aombwa kuokoa jahazi. Ni kushikiliwa na jeshi la polisi kwa madai ya uchochezi, uhaini, watetezi wa haki za binadamu. Wadau wamemuomba aingilie kati huku wakishauri wapewe haki za kisheria. Wanasheria wazungumza. Hili ni sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, huyu mwanasheria nguli kabisa hapa nchini. Habari nyingine ni Dr. Mndolwa atia mguu Rais Samia kupigwa nyundo, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Mkakati wa Ulanga kukuza fursa kwa sekta binafsi, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Na habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na maaskofu wa kanisa la Anglikana Tanzania wakati akikata utepe kuashiria ufunguzi rasmi wa jengo la kitega uchumi la kanisa hilo kwenye sherehe zilizofanyika katika viwanja vya kanisa kuu la Roho Mtakatifu jijini Dodoma jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Kwako Elieneza.
Na katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele inaandika Samia asifu Anglikana ujenzi wa uchumi, akoshwa ubunifu, jengo kitega uchumi litaingiza bilioni 1 kwa mwaka. Na habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Dr. Rais Samia Suluhu Hassan na askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Central Tanganyika Dr. Dickson Chilongani wakifungua jengo la kitega uchumi la Safina. Na habari hii utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine inaandika madaktari wa Marekani waanza kwa kutibu 35 Arusha. Lakini pia habari nyingine inaandika shahidi aeleza mazito mauaji dada wa bilionea Msuya. Kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Sawa, naona ulivyosoma habari picha ni ile ile picha ambayo hata huku nimeiona kwenye gazeti la Mwananchi ya Rais Samia akikata utepe katika hili katika kanisa la Anglikana.
Kanisa la Anglikana
Sasa hiyo maana yake kwamba habari hii ndiyo kubwa, ni tukio ambalo rais wa nchi ameshiriki, na tunaona akiwa ameshiriki kwenye matukio mbalimbali ya dini tofauti, dini ya Kiislamu, sijui Katoliki, Anglikana.
kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuigwa. Unaendaga kanisani lakini?
Kabisa, mimi ni Mkristo.
Kuwa Mkristo sio sababu.
Anaenda kanisani ni muhimu.
Sawa, basi mimi na gazeti la Raia Mwema Muungwana na Kitendo. Kwenye ukurasa wa mbele limeandika Slaa Mwabukusi ngoma nzito, wakabiliwa na kesi ya uhaini, kauli zilizowaponza zaanikwa. Mbunge Tadayo aibua hoja nzito. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. CCM Chadema ACT Wazalendo mnyukano mpya, Makande almanusura kuuawa na wanakijiji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Daladala bajaji za ng'oa kigogo, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 pia. Na habari picha hapa inamuonyesha mbunge wa Mwanga Joseph Tadayo, ambapo inaonyesha kama anazungumza jambo hivi akiwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna picha ya Dr. Slaa, ni miongoni mwa watu wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Na sasa ni kuruhusu tu Elieneza usome gazeti linalofuata kwako.
Na gazeti linalofuata ni Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele ni hatujui aliko Slaa. Slaa iko wapi? Hatujui. Tukipata nakala yako ili uweze kujua undani wa habari hii. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na maaskofu wa kanisa la Anglikana Tanzania kata Utepe kufungua rasmi jengo la kitega uchumi la kanisa hilo Safina House katika viwanja vya kanisa kuu la Roho Mtakatifu jijini Dodoma. Lakini pia habari nyingine inaandika hoja 5 za TLS kwa Rais Samia imo katiba mpya. Na habari nyingine inaandika Samia awapa hadhari viongozi wa dini. Kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa Wa pili. Na huu ni mwonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, mimi nina gazeti la Mwana Sport. Kama unavyojua Eleneza, hili ndio linatufungulia sasa kusoma habari za michezo na burudani. Na hapa habari kubwa ni kipa wa Simba noma, cross penalty mjipange. Haya ni maneno ya Simon Msuva. Huyu ni mchezaji. Unajua Simon Msuva ni mchezaji wa aliwahi kucheza Yanga, baadaye akafanikiwa zaidi akaenda kucheza nje ya Tanzania, na amecheza katika ligi ya Morocco. Sasa huyu kipa, unajua Simba amesajili kipa ambaye ametokea Uarabuni. Kwa hiyo anamjua vizuri. Kwa hiyo anawatahadharisha wale wapinzani kwamba wajipange kwenye penalty na cross.
Sawa.
Sawa, kuna habari nyingine ambayo inasema mechi tatu tu Yanga ya chana mkataba wa Maxi. Pia ya mwita beki Kitasa, Gamondi aanza kutafuta rekodi. Oscar wataja wawili Simba, Pluijm walia na mabeki wa Singida, na habari picha hapa inamuonyesha Simon Msuva, lakini inamuonyesha pia kipa mpya huyu wa Simba pamoja na mchezaji wa Yanga Max ambaye amekuwa gumzo sana katika michezo ya hivi karibuni. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini upande wa kurasa za nyuma kuna habari za michezo ya kimataifa ambapo hapa kuna habari inayosema mnalo hilo, Maguire sasa ataka alipwe mkwanja mrefu ndo aondoke. Na habari picha inamuonyesha yeye Maguire, huyu ni mchezaji wa Manchester United ambapo kuna tetesi za kuondoka katika klabu hiyo. Eleneza, kwako tuletee habari za michezo. Ni habari za michezo au unaingia kwenye
Gazeti la Zanzibar Leo kwanza ukurasa, yes.
Sawa.
Na katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari kubwa kabisa iliyopewa uzito katika kurasa ya mbele inaandika Dr. Samia asema viongozi wa dini msiyumbishwe. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiongoza kikao cha Baraza la Mapinduzi kilichofanyika jana katika ukumbi wa Ikulu mjini Zanzibar. Lakini pia habari nyingine inaandika wadau wajadili rasimu sera ya serikali matandao. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine inaandika Mwenda awaonya wanaokwepa kutumia ZRAS, ukurasa wa pili. Na huu ndo muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Sawa, mimi naona ungesoma na michezo kabisa kwa sababu mimi nilishaanza michezo huku. Pindua kabisa ukurasa wa michezo hapa tuone unakuja na nini.
Sawa kabisa. Huko viwanjani bwana, katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika kurasa za nyuma inaandika Geita yaanza na ushindi ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kuna picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya Geita na Ihefu wakiwania mpira wakati wa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa uwanjani wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Lakini pia habari nyingine inaandika tabia kubariki ligi ya Muungano netiboli. Na huu ni muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa kurasa za nyuma.
Sawa, mimi katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo kuna habari ambayo inasema Yanga Azam Singida akili kimataifa, ubingwa ngao bila bao wa mgusa Robertinho. Na hapa kuna habari picha inayomuonyesha mshambuliaji wa Geita Gold Elias Maguri akipongezwa na wachezaji wenzake baada ya kufunga bao la kwanza la ligi kuu msimu huu ambapo michezo ilianza jana rasmi na tunaona jana Ihefu akipoteza mbele ya Geita akiwa nyumbani kwao. Habari picha kama inavyoonekana kwenye huu ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi.
Na katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika kurasa za nyuma inaandika Geita JKT zaanza safi ligi kuu bara. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji, mshambuliaji Joseph Makundi wa Ihefu akiwania mpira na mlinzi wa Geita Mwaita Gereza kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara uwanja wa Highland Estate Mbarali jana. Geita ilishinda bao 1-0. Lakini pia habari nyingine inaandika Yanga Asas kumalizana Chamazi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika kurasa za nyuma.
Sawa, mimi nina gazeti la Raia Mwema kwenye upande wa habari za michezo. Ligi hii itakuwa na msisimko mkubwa. Na hapa kuna makala ndefu kama nilivyo, kuna siku nafikiri wakati tunasoma hapa nikasema unajua Raia Mwema wana mtindo wa kuandika zile habari ndefu makala. Kwa sasa ili uweze kupata habari zaidi ni vema ukanunua nakala yako mtazamaji, uweze kujisomea zaidi kuhusiana na hii habari ambayo anasema ligi hii itakuwa na msisimko. Kuna kipi kimeandikwa? Basi pata nakala yako.
Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika kurasa za nyuma inaandika sababu Jonesia kupewa mechi Simba na Yanga, bosi wa marefa atoa ufafanuzi, kufeli mtihani wa FIFA, waamuzi waliokuwa Tanga sasa kuitwa na kamati. Lakini pia habari nyingine inaandika Yanga hasira zote CAF kwa Asas Jumapili. Kama unavyojua mechi ya hii ya Simba na Yanga, refa alikuwa mwanamke bwana.
Yeah. Yeah.
Na kwa mimi nilivyosikia ni kwamba alikuwa anawapendelea Yanga. I mean Simba.
Simba.
Ehe, sasa sijui ni kweli, lakini mtazamaji, kwa undani zaidi pata nakala yako ili uweze kujua sababu.
Yeah. Sasa unajua hayo si maneno ya mashabiki. Unajua hizi timu kubwa zimekuwa za mashabiki wake wananongwa. Yani timu moja ikishinda upande mwingine lazima utasikia malalamiko. Na upande mwingine ukishinda hivyo hivyo.
Kabisa.
Yani refa lazima iwe kimbilio, lakini mimi kama mtu wa michezo ambaye siko upande wowote, refa alijitahidi.
Kwa hiyo huna timu hapana.
Mimi sina timu.
Sawa.
Mimi timu yangu ni timu ya taifa, na kama unavyojua sisi ndo wale mashabiki wale kindakindaki wa mchezo. Kwa hiyo yakitokea matukio kama haya na lawama kama hizi, tunaangalia kwa jicho la mbali zaidi kwamba unaona tu ni maneno ya kishabiki ambayo yamejaa, lakini mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa wa ushindani na ameweza kuisimamia vizuri sana ile mechi.
Kabisa.
Kwa hiyo hayo maneno naachana nayo tu.
Sawa sawa.
Sawa, nafikiri umemaliza pia kwako.
Kabisa.
Sawa, na mimi nimemaliza. Mtazamaji, tulikuwa tunakuletea hapa sehemu YASEMAVYO Magazeti, ambapo mimi nilikuwa na gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, gazeti la Mwananchi Tanzania pamoja na Mwanaspoti, ambalo lenyewe limejikita kwenye habari za michezo na burudani. Lineza, nafikiri wanasema wimbo mzuri ni kupokezana. Mimi nikiimba chorus, una beti zile ambazo tunaita verse, sio?
Kabisa. Naimba beti. Kabisa.
Basi funga.
Na mimi kwa nimkumbushe tu mtazamaji, magazeti nilokuwa nayo hapa ni Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, pamoja na Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kufikia hapo, mtazamaji wa Mlimani TV, hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Asante na kwaheri.